Moja, nchi yetu wakati inaitwa Tanganyika, baada ya kuungana tulipata uhuru. Wakati ule nakumbuka kipindi hiko akina Mlingi alikuwa bado vijana wadogo wadogo sana. Wanafahamu. Mlingi siku moja alinifuata Butiama pale, akaniambia, mzee, mimi napenda sana kutumikia nchi yangu ya Tanzania. Alikuwa ananiambia hivyo, ananieleza hivyo, ananiambia mbele ya mke wangu Mama Maria, anasema hivyo, ananiambia hivyo. Sasa na mimi nikamwambia, nikamchukua nikampeleka Umoja wa Vijana. Akafanya kazi Umoja wa Vijana, utendaji wake wa kazi ukawa mzuri sana. Baadaye kule tulipompeleka, baba yake akanifata. Baba yake na Mlingi alikuwa rafiki yangu, alikuwa ananiita bwana mkubwa, alikuwa ananiita hivyo. Akasema, mbona mtoto wangu amweki sehemu moja akatulia, mara mnampeleka huku mara huku. Nikamwambia mtoto wako atumweki sehemu moja akatulia kwa sababu tunamfundisha uzoefu wa kuwa kiongozi bora, sio bora kiongozi. Sema hivyo, haya maneno nilizungumza hivyo. Na leo hata ukiangalia mkuu wa wilaya wa hapa Mboni Mwita ni binti mdogo, lakini anafanya kazi nzuri sana. Ndio maana mpaka leo rais amewacha bado wapo anatenda kazi nzuri sana. Lakini nimpongeze kijana wangu Boichum. Boichum huyu niliwahi kumtandika viboko, alikuwa mtundu mtundu sana huyu kijana huyu. Pamoja na haya aliyoandaa, wametokea watu wamempiga piga vita, akanifata kwangu Msasani, nikamwambia kwenye nchi yoyote ukiona unapendwa na watu wote ujue hujafanya kitu kuvifanya. Nilimwambia hivi. Lakini ukiona. Kwa hiyo nataka niwaambie na nataka niwaeleze kwamba leo tumekutana kwenye jambo la tuzo na tunakwenda kwenye mambo ya serikali ya mtaa. Nataka niwaambie tuweze kuchagua viongozi bora na sio bora viongozi. Tumuunge mkono Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa utendaji wa kazi mzuri. Maanake wapo watu wanajiuliza kwa nini Mheshimiwa Rais leo anakwenda nchi, anakwenda nchi, anakwenda nchi. Rais anapozunguka kwenye nchi si kama anakwenda kutembea, anakwenda kutafuta fedha za kujenga nchi ya Tanzania. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo baada ya kutamka hayo sitakuwa na mengi kwa sababu tuko viongozi wengi sana wa serikali wanataka kuchangia.
Basi kwa kwanza tunaenda kusikiliza taarifa ya habari.